بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunahitimisha mlango tulioanza kwenye majlisi ya jana, babu istihbabi almusafaha inda alliqa wa bashashati alwajhi wa taqbili yadi arrajuli salih wa taqbili waladihi shafaqatan wa muanaqati alqadim min safarin wa karahiyati alinhina. Mlango una takriban hadithi 9, na kwenye majlisi ya jana tulisoma hadithi 4 za mwanzo. Kwa hiyo leo tunahitimisha kwa hadithi 5 zilizosalia. Qala babu istihbabi almusafaha inda alliqa, mlango unaozungumzia kupendeza kupeana mkono wakati wa kukutana, wa bashashati alwajhi, na kuwa na bashasha usoni, wa taqbili yadi arrajuli salih, na kubusu mkono wa mtu mwema, wa takbili waladihi shafaqatan, na mtu kumbusu mwanawe kuonyesha ile huruma, wa muanaqati alqadimi min safarin, na kumhagi yule anayekuja au aliyeingia kutoka safarini, wa karahiyati al-inhina, lakini pia mlango unazungumzia kuchukiza kwa kumuinamia mtu. Hadithi ya 890 889 ambayo ni hadithi ya 5 fil bab. Qala wa an Safwan ibn Assal radiyallahu anhu qala yahudiyyun radiyallahu anhu qala qala yahudiyyun li sahibihi اذهب بنا إلى هذا النبي. قال فأتى يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فسألاه عن 9 آيات بينات، فذكر الحديث إلى قوله فقبل يده ورجله وقال نشهد أنك نبي. رواه الترمذي وغيره بأسانيد صحيحة، وضعفه الألباني في ضعيف الترمذي. حديث الإمام الألباني ameidhofisha, lakini al-Imam Tirmidhi anaipokea kwa sanadi ambazo ni sahih, lakini fil akhir muktadha wa kile kilichopo au kilichofanya hadithi hii itajwe kama ushahidi ni kitu ambacho kimethibiti fi ghairi ma hadithin. Hadithi inasimuliwa na Safwan ibn Assal radiyallahu anhu, anasema qala yahudiyyun li sahibihi, kuna myahudi mmoja aliwahi kumwambia mwenzake, idhhab bina ila hadha an-nabi, hebu twenzetu nipeleke kwa huyu mtume, wanamkusudia Muhammad alayhi salatu wassalam. Na taban mayahudi ni wasomi, ni watu wa kupekua wenye maarifa, wamepewa kitabu, na walipopata habari kwamba mtume wa mwisho atatokea maeneo fulani, wakaangalia maeneo hayo, mbona kama vile ni Madina, wakahamia huko. Asili yao walikuwa Misri, Palestine, wakaja katika mji wa Madina, na lengo walikuwa wako pale ili kumsubiri huyo mtume, rajaa kwamba atakuwa anatokana na wao. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala alkafirin. Kwa hiyo Myahudi mmoja alimwambia mwenzake, idhhab bina ila hadha an-nabi, hebu nipeleke kwa huyu mtume. Qala fa ata ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwendea mtume alayhi salatu wassalam. Fasalahu an 9 ayatin bayinat, wakamuuliza kuhusiana na zile aya 9, mambo 9 ambayo walipewa Mayahudi. Qala fadhakara alhaditha, akaendelea kuitaja hadithi mpaka mwishoni, ila qawlihi, mpaka akafikia kusema faqabbala yadahu, wale Mayahudi wawili wakabusu mkono wa mtume, wa rijlahu, na mguu wake, waqala, na wakasema nashhadu annaka nabiyyun, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume. Na taban khulasat alqissa, hii hadithi si mara ya kwanza kuja. Taban hapa imetajwa kwa mukhtasar kwa ajili ya kufikia lile lengo, faqabbala yadahu wa rijlahu.
Na aya tisa zinazokusudiwa maana ni yale makatazo tisa ambayo taban mitume kama wote walishirikiana katika hayo makatazo. La tushriku billahi shay'a, simshirikishe Allah, wala tasriqu, msizini, msiibe, wala taznu, msizini, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambayo Allah kaharamisha kuuliwa nafsi hiyo isipokuwa panapokuwa na haki. Wala tamshu li bari'in ila dhi sultanin liyaktula, wala msimshtaki asiyehusika na kosa kwa kiongozi ili apate kuuawa. Wala tasharu, msiroge. Wala taakulu riba, msile riba. Wala takdhifu muhsana, msimsingizie mwanamke kuwa akafanya ubaya ile hali ni mwanamke mwenye stara. Wala tuwallu alfirara yawma zahfi, msiingie mitini siku ya vita. Akaongezea jingine ambalo hawajamuuliza, wa alaikum khassatan alyahud, na juu yenu nyinyi Mayahudi, hili ni kwenu nyinyi, alla ta'tadu fi sabti, msifanye uadui siku ya Jumamosi, yani msichupe mipaka siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi wao ilikuwa ni siku ya ibada, si siku ya kazi. Kwa hiyo alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam haya mambo, Mtume akaongezea na lile la kwao linalowahusu wao. Haya mengine yaliyopita kila umma uliharamishiwa. Ushirikina ni haram fi kulli umma, uchawi ni haram fi kulli umma, riba ni haram wa hakadha. Kwa hiyo baada ya Mtume kuwajibu haya ndio likatokea hili, faqabbala yadahu wa rijlahu, wakabusu mguu wake na mkono wake. Taban Mayahudi mambo mengi waliokuwa wanauliza walikuwa wanajua, isipokuwa machache. Yani maswali yao yalikuwa maswali ya mtego sana. Wanajua swali hili hawezi kulijibu isipokuwa Mtume. Hebu twende tukathibitishe kwamba huyo Muhammad ni mtume. Wanakwenda kuuliza, wakipewa jibu sio kwamba wanaamini, wasema huyu kweli mtume, lakini sisi hatumfuati. Ndio maana ya haya maneno ya hawa vijana wawili, nashhadu annaka nabii, tunakiri kwamba wewe ni mtume, sio kwamba tumekuamini eti tuko na wewe mtume, lakini wewe endelea na yako na sisi tunaendelea na yetu. Mbele ya riwaya Mtume aliwauliza fama yamna'ukum an tattabi'uni, nini kinawazuia sasa msinifuate kama mnaamini kwa haya niliyowapa kwa mimi ni mtume? Wakasema inna Dauda daa rabbahu alla yazala min dhurriyyatihi nabii, Nabii Daudi alimuomba Mungu kwamba paendelee kupatikana katika kizazi chake nabii, tunataraji labda atakuja. Wa inna nakhafu in tabi'naka an taqtulana alyahudu, na hili ndio kubwa, na sisi tunaogopa kama tutakufuata kweli Mayahudi watatuua. Kwa hiyo hata kama wewe ni mkweli, sisi tuache tuendelee na habari zetu. Hadhihi khulasatu alqissa washahid min alhadithi jawazu taqbil yadi arrajuli as-salih fi qawlihi faqabbala yadahu wa rijlahu. Taban tumeona hadithi hii fihi maqal, yani wameidhofisha baadhi ya ahlul ilmi, lakini aslu ya taqbil al-yad imekuja fi ghairi ma hadithin. Hata wanasema taqbil ar-rijl kama hakuna maana ya al-inhina laysa fihi bas. Na aslafna dhikra, tumetangulia kueleza kwamba hili swala la kubusu mkono au sio swala ambalo lilikuwa la kitamaduni la mazoea endelevu, ilikuwa inatokea mara moja moja. Kwa hiyo ibaki katika asili hiyo. Al-Imam At-Tibi anasema kana inda al-yahudi 10 kalimat, Mayahudi walikuwa na miongozo 10, yanaitwa maneno 10 au wasia. Tis'u minha mushtaraka bainahum wa baina almuslimina, hii miongozo 10, 9 wanashirikiana wao na Waislamu, yani hata kwa Waislamu ipo. Qala wa wahida mukhtassatun bihim, na mwongozo mmoja ulikuwa unawahusu wao tu. Ni upi huo? Alla ya'tadu fi sabt, siku ya Jumamosi wasichupe mipaka. Qala fasalu an at-tis'i al-mushtaraka wa admaru ma kana mukhtassan bihim. Kwa hiyo wakamuuliza Mtume yale 9 tu ambayo ni ya ushirika, yale lile linalowahusu wakalinyamazia, maana si ndio la 10.
Qala faajabahum sallallahu alayhi wa alihi wasallam amma sa'aluhu wa amma admaruhu liyakuna adalla ala mu'jizatihi. Intaha kalamuhu rahimahullah. Lakini kwenye majibu mtume akawajibu yale tisa na akawajibu lile lao ambalo hawajauliza, ili ithibitishe hasa kwamba yeye ni nabii. Yani haya tisa mliouliza ndo haya hapa, na kuna jingine hamjauliza linawahusu nyinyi, nalo ni hili. Wallahu a'lam. Qala wa an ibn Umar radiyallahu anhuma qissa qala fiha fadanawna min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqabbalna yadahu. Rawahu Abu Dawud wa da'afahu al-Albani fi da'if Abi Dawud. Sheikh al-Albani hadithi hii pia ameidhofisha, na wengine katika wanazuoni pia wameidhofisha, lakini anasema asili taqbidul yad bado iko pale pale. Taban hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, qissa, yani katika kisa kuna simulizi ka kisa fulani hivi hakijatajwa hapa. Qala fiha, katika yale yaliyosimuliwa kwenye hicho kisa, fadanauna minan nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqabbalna yadahu, tukamsogelea mtume tukabusu mkono wake. Taban hasil alqissa, mukhtasari wa qissa, Abdullah ibn Umar pamoja na wenzake walitumwa katika vita fulani wakiwa ni jeshi saria. Baada ya vita kuchachamaa kule, wakaingia mitini. Anasema Abdullah ibn Umar, fafarra an-nas wa farartu ma'ahum, watu walikimbia na mimi nikakimbia nao. Na hii kwao ikawa na maana ya alfirar, na katika kabairi dhunub ni atawalli yawm az-zahaf, kuingia mitini siku ya vita. Kwa hiyo baada ya wao kukimbia wakasema hakika hii tutakuwa tumeangamia, tumekimbia siku ya vita, ile hali kukimbia ni katika madhambi makubwa. Hebu twendeni kwa mtume tukajiliwaze, lakini twendeni kimya kimya tusiumbuke. Wakaenda kwa mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, imetokea moja mbili, nahnu alfaruna, sisi ndio wale tuliokimbia. Bwana mtume akamwambia, bal antum alkarihuna au alakarun. Katika riwaya akasema ana fi'atul muslimin, nyinyi hamjakimbia, mmekimbia, lakini kimbia yenu ni kwa ajili ya kujipanga kurudi kwa mara nyingine. Kwa hiyo hamna kosa katika hilo. Ala kulli hal, wao walihisi wamekosea kufika kwa mtume. Mtume akamwambia hakuna ubaya, ni kama vile mtarudi tena kwenye hii vita, kwa hiyo mmekimbia ili mje mjipange vizuri. Ndio anasema kwa ile furaha kwamba tulichofanya hakuna shida, fadanauna minan nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqabbalna yadahu, tukamsogelea mtume kwa raha kabisa na furaha, tukambusu mkono wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal hadithu da'afahu ba'd al-ulama'i kal-Albani fi da'if Abi Daud. Hadithi inayofuata qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat قدم زيد بن حارثة المدينة ورسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي، فأتاه فقرع الباب، فقام إليه النبي صلى الله عليه وسلم يجر ثوبه فأتنقه وقبله. رواه الترمذي وقال حديث حسن وضعفه الألباني في ضعيف الترمذي. شيخ الألباني pia anaipiga nyundo. والإمام الترمذي يرى أنه حديث حسن لعل بمجموع طرقه أو بشواهده. Ni hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha amesema qadima Zaid ibn Haritha, alikuja Zaid ibn Haritha, na tunamjua huyu Zaid ibn Haritha, si ndio ile alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Huyo alikuwa anapendwa sana na Mtume alayhi salatu wassalam, baba yake Usama huyu, na katika masahaba aliyotajwa ndani ya Qur'an kwa majina ni huyu, kwa majina moja kwa moja ametajwa nani? Zaid. Fi ayi sura? Fi surati al-Ahzab, fi qawlihi ta'ala falamma qada Zaid minha wataran Zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina haraj fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara. Na hii ilitokea maalum, yani huyu Zaidi alioa, ndoa ikafa, Mtume akaambiwa amuoe huyo mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na Zaid, kwa ajili ya kuvunja ule utamaduni kwamba unayemlea mwisho wa siku unaweza ukamfanya mtoto wako na akawa kama mtoto wako. Inaitwa at-tabanni. Kwa hili tukio likaja likavunja huo utaratibu. Ala kulli hal, qadima Zaid ibn Haritha al-Madina. Zaid ibn Haritha alikuja katika mji wa Madina. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, na mtume yuko nyumbani mwangu kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Faatahu faqara albab, Zaid akaja akagonga mlango. Faqama ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume akasimama kuelekea mlangoni kwenda kumpokea. Yajurru thawbahu, ile hali anaburuza nguo yake. Na hii buruza ni kama vile amesimama tu ghafla akiwa bado anaendelea kujiweka nguo vizuri, mara ikawa nguo inaburuzika. Haina maana alikuwa ni mburuzaji sallallahu alaihi wasallam, na kuburuza kwa wanaume ni mamnuu, lakini ni hali ambayo inatokea mara nyingine pale mtu unapotaka kufanya jambo la haraka na hujazifunga nguo vizuri, kwa hiyo unaliendelea lile jambo ikiwa unaendelea kuziweka nguo sawa. Qala fa'tanaqahu, akamkumbatia, waqabbalahu, na akambusu. Katika faida tunazozipata fi hadha alhadithi, istihbabu qasdi alqadimi awwala qudumihi ila man ya'izu alayhi. Inafaa mtu anapokuja kutoka safarini kwa mara ya kwanza tu akaenda kumuona yule ambaye ni kipenzi chake, mtu anayempenda, anayemheshimu. Inawezekana hata kabla hajafika kwake, umeingia tu mjini kabla hujaenda kwenu au kwako, ukienda kumsalimia shekhe wako kwa mfano, shekhe bana, mimi ndo nimekuja, nimeona nikusalimie, basi mtasalimiana, alafu utaendelea na ratiba zako nyingine. Yajuzu dhalika, inafaa kufanya hivyo. Aidan fi alhadithi jawazu alistidhan bilqar'i, inafaa kuhodisha kwa kugonga. Wakati tunasoma hizo adabu au adabu alistidhan, tulikuwa tunaona mara nyingi salamu iliyokuwa inafundishwa salamu alaikum, au alistidhan iliyokuwa inafundishwa ni ya salamu, salamu alaikum, niingie. Hadithi nyingi zinazungumzia hivyo, lakini hapa tunaona Zaid ibn Haritha yeye amegonga mlango. Kwa hiyo yajuzu dhalika, inafaa. Na tabani hii namna ya uhodishaji ndio inayotumika sana sasa hivi kwa mujibu wa mazingira na nyumba jinsi zilivyo. Ukianza na salamu huko, inawezekana salamu yako isifike, salamu alaikum, na hata wakisikia wanaweza wakahisi unawasalimia watu wengine nje. Kwa hiyo inafaa kuomba idhni ya kuingia au kuhodisha kwa kugonga mlango. Aidan min alfawaid istihbab almuanaqa والتقبيل للقادم من الأصحاب والأقارب. Inafaa kuhag, kubusu mkono mfano wake kwa yule anayekuja kutoka safarini, kwa ndugu jamaa na marafiki. Hadithi kabla ya mwisho, qala wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin, rawahu Muslim. Hadithi aliyopokea Imam Muslim min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu, anasema ameniambia Mtume alayhi salatu wassalam, la tahqiranna, Abu Dharr, usidharau, min alma'rufi, katika wema, shay'an, chochote. Hii wanasema ni nakira fi siyaqi an-nahyi, والنكرة في سياق النهي تفيد العموم. لا تحقرن من المعروف شيئا، لا تحقرن نهي شيئا نكرة، chochote katika wema usidharau, chochote kiwe kidogo kitakavyokuwa. Walau an talqa akhaka biwajhin talqin, walau an talqa akhaka biwajhin talqi, hata kama huo wema ni kukutana na nduguyo kwa uso wenye bashasha, usidharau ukakunja sura bighairi ma sabab, utakuwa unapoteza khairi nyingi.
Na kutabasamu unapokutana na nduguyo ni sadaka, ni maana ni katika wema. Idhan alhadith biumumihi, hii ni hadithi maarufu kwetu tunaijua kwa ujumla wake, imebeba istihbaba tayyib alkalam, yani inapendeza kuzungumza maneno mazuri. Hii pia ina maana ya bashasha, na bashashatul wajhi, na kuwa na uso wenye bashasha. Wa fi'lu alma'ruf, na hadithi pia inahimiza kufanya mambo mema, wa in qalla, hata kama yatakuwa madogo kiasi gani, madamu jambo ni jema lifanye, na madamu jambo ni ovu liache. Watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Yani kwenye wema na uovu hutakiwi kudharau. Usidharau uovu ukaufanya, usidharau wema ukauacha. Udhibat imra'atun fi hirra, hadith maarufu, yani mwanamke aliadhibiwa kwa sababu ya kumtesa topaka. Wa ghafara Allahu limra'atin fi kalbin, na Allah alipata kumsamehe mtu kwa sababu ya mbwa. Kisa maarufa, mbwa huyu dogi huyo. Mwanamke maskini, tena hakuwa mwanamke mwema hata hivyo, ajabu ajabu tu. Fi man kanu qablana, ametembea njiani, kiu imemkamata, ameona kijidimbwi kisima, shuka amechota maji amekunywa, ametoka anaona mbwa yuko pale juu anahema mpaka anaramba mchanga wale wenye maji maji. Akasema huyu mpaka anaramba huu mchanga hapa itakuwa kiu kama ile niliyokuwa nayo mimi. Akashuka tena chini, akachukua kiatu chake cha ngozi khuf, akajaza maji, akaja kumnywisha yule mbwa. Allah akapenda kile kitendo, ikawa ni sababu ya kumsamehe madhambi yake. Shufta kif. Wa fi hadithun akhar dakhala rajulun aljanna fi dhubab wa dakhala rajulun an-nara fi dhubab aidan. Kuna mtu aliingia peponi kwa sababu ya nzi. Nzi, nzi, nzi. Oho. Na mwingine akaingia motoni pia kwa sababu ya nzi. Nzi. Kwa nini? Kuna sehemu watu walikuwa wanafanya ibada zao, matambiko yao. Akapita wa kwanza akaambiwa njoo uchinjie mizimu yetu. Akasema sina cha kuchinja. Akaambiwa chinja hata kama nzi, ili mradi huo umechinjia. Akachinja nzi bana, lakini si kwa ajili ya Allah, ikawa tayari ni ushirikina. Mwingine kapita akaambiwa qarib, akasema sina cha kutoa hapa qurban. Akaambiwa qarib walau dhubaba, chinja hata kama ni nzi. Akasema siwezi chinja madamu si kwa ajili ya Allah, si chinji. Wakamchinja yeye, lakini kaepuka ushirikina, ikawa ni sababu ya kusamehewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wema wanasema Allah ameficha radhi zake katika taa yake na ameficha ghadhabu zake katika maasiya yake. Huenda ukafanya kidude kidogo ikawa ndio sababu hapo hapo ukapata upenyo, ukaipata radhi ya Allah azza wa jalla, wa hakadha. Fala tahqiranna min alma'ruf shay'a. Ndio maana Mtume akasema hivi kwa lugha hii, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, lolote unaloweza kumsaidia mtu msaidie. Na kuna baadhi ya hadithi yanatajwa baadhi ya mambo mema mpaka unastaajabu kwamba no, hata hili pia tumehimizwa. Naam. Mfano Mtume alayhi salatu wasallam aliposema al-imanu bid'un wa kam ha wa sittuna wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Kumbe hata imatatu al-adha 'an at-tariq min shu'ab al-iman, ni katika mambo ya imani, yani ni katika mambo ya khairi, ni katika mambo ya taa. Kuondoa kitu kinachowakera watu barabarani, mwiba, maganda ya ndizi, mawe wa ghairi dhalik, kitu ambacho ukiangalia mbona cha kawaida sana, lakini huenda mtu akafanya hicho fadakhala aljanna. الحديث الأخير قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قبل النبي صلى الله عليه وآله وسلم الحسن بن علي فقال الأقرع بن حابس إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من لا يرحم لا يرحم، متفق عليه. حديث يعني بكى الإمام البخاري كذلك المسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه ونسمع أبو هريرة Qabala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Hasan ibn Ali, bwana mtume alimbusu mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali mbele ya huyu bwana Al-Aqra ibn Habis. Akasema Al-Aqra ibn Habis, oho, inna li 10 min alwalad, mimi na watoto 10, ma qabaltu minhum ahada, sijawahi kumbusu yoyote. Sasa nashangaa wewe kajukuu kabisa hiki. Yani hawa mabedui siku zote yani miamala yao migumu eh. Yeye anamshangaa mtume kubusu mtoto. Anasema mimi nao 10, mbona hatunaga hivi vitu vya kubusubusu ndo nini? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, man la yarham la yurham, asiye na huruma hahurumiwi. Maana yake mzazi kumbusu mtoto wake ni ishara ya huruma, shafaka, ni ishara ya upendo kwamba anampenda mwanawe. Kwa hiyo kama umekosa huruma mpaka kwa watoto wadogo, wewe pia huhurumiwi. Maanahu katika sababu za kuhurumiwa na Allah ni pamoja na kuwahurumia waja wa Allah. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye huruma Allah naye atawahurumia. Kwa hiyo katika maeneo ambayo inadhihiri huruma ya mja ni pamoja na kuwahurumia watoto wake, na katika yale yanayotafsiri huruma ni takbilul walad, kumbusu mtoto. Idhan fil hadithi istihbabu taqbil al-atfal shafaqatan wa rahma, inapendeza kuwabusu watoto kwa ajili ya kuwahurumia na kuwapenda kadhalika. Na tunakumbuka Mtume alayhi salatu wasalam alipofiwa na mwanawe Ibrahim, alitoka machozi. Ibrahim amekufa ana miezi 18, mwaka mmoja na miezi 6, bado mdogo yani, ndo ananyonya nyonya huko alikopelekwa. Mtume alitoka machozi hivi, tiriri kamtiririka. Masahaba wakashangaa, mtume analia tena kafiwa na mtoto. Unajua mara nyingine ukiona mtu mzima analia unaweza ukakimbia. Huyu pia analia. Wanaliaga watu wazima. Na mara nyingine wasipolia wanaweza wakaumwa. Unajua katika faida za kulia ni kupoza nafsi eh? Lakini ukifanya wewe jiwe umefiwa alafu mimi silii bana, mimi kidume. Hamnaga kidume wa hivyo. Kwanza wewe kidume eti kwa sababu hulii. Roho ngumu. Kwa hiyo hata mtume alilia alayhi salatu wassalam. Masahaba akastaajabu, ala mtume analia, ya Rasulullah wewe pia unalia? Akasema naam, hii ni huruma ambayo Allah anaiweka katika nyoyo za wazazi. Huyu alikufa ni mtoto wangu mjue. Akasema alqalbu yahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Jicho linatoa machozi, moyo unahuzunika. Hatuzungumzi isipokuwa yale ambayo Allah anayapenda, hatuombolezi sisi, lakini hakika tumehuzunika kwa kuondokewa na Ibrahim. Hadhihi rahma yaj'aluha Allahu fi qulubi ibadihi. Kwa hiyo hii ni huruma ambayo Allah anaiweka kwenye nyoyo za waja wake, na huruma hiyo alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha inampasa kila mzazi nawe awe na huruma kwa watoto wake, bali kila mmoja awe na huruma kwa mwingine. Na Mtume alayhi salatu wassalam ameelekeza utaratibu wa maisha, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rifu haqqa kabirina, si katika sisi yule ambaye hamhurumii mdogo, na si katika sisi yule mdogo ambaye haitambui heshima ya mkubwa. Kwa hiyo hakadha alhaya, awe ni mzazi asiwe mzazi, mkubwa wako unatakiwa muheshimu, na mdogo wako unatakiwa umuhurumie. Leo tukomee hapa tukiwa tumemaliza mlango huu. Majlisi ijayo insha Allahu taala tunaanza kitabu Iyadatil Marid, mambo ya kuwatembelea tena wagonjwa, kusindikiza maiti, kuwaswalia wa hakadha. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.